Yo, it's 9 days to 9th August, usio na kuonekana na mambo yalivyo Embu County, kiongozi katika category ya Women Rep aliye na ushawishi ama support kubwa ya wanaembu ni Honorable Jane Wanjuki aka Thitima. Kwa muda mfupi sana ameweza kuwashawishi wanaembu kumpigia kura kwa mambo na maendeleo mengi anayoyafanya. Siku zote tunasema matendo na maendeleo yanaongea zaidi ya maneno, na Honorable Jane Wanjuki Thitima has proved a lot. Kupitia kampeni zake za kuwaomba wanaembu kumpigia kura kupitia kiti cha Women Rep, amezuru sehemu mbalimbali ndani ya Embu County na kuwasaidia wanaembu kwa njia mbalimbali ikiwemo wazee, vijana na kina mama. Through her support for youth empowerment initiatives, more youths have completed their short courses training, and she has urged Kenyans of goodwill to step in the gap and help more and more youths to achieve their dreams. Honorable Jane Wanjuki Thitima ni mama ambaye ana roho ya kusaidia na roho ya kipekee. Through her campaign of helping the Embu people and families, she has visited several girls' schools and provided them with sanitary towels. She has visited the elderly and the people living with the disabilities and helped them out through this tough period of the pandemic crisis, au sio? Surely Mama Thitima is the best and that's why tunasema tano tena, au sio? Si lazima mtu asaidike moja kwa moja, lakini kama kuna ndugu yako, rafiki yako ama mwanaembu mwenzako ambao ameweza kusaidika through these Women Rep funds, basi usaidizi huo ni usaidizi kwa jamii moja, au sio? Kumbuka kwamba Honorable Jane Wanjuki aka Thitima ni mama ambaye ana mapenzi ya mama na ana uelewa wa kuwa mama, sababu yeye apart from kuwa kiongozi bora ni mama bora pia. Miaka hii 5 aliyokuwa katika ofisi ya Women Rep, Honorable Jane Wanjuki aka Thitima ameweza kutengeneza misingi ya maendeleo ya kuweza kuwasaidia wanaembu, na misingi hiyo inafaa kuendelezwa kupitia tano tena kwa Honorable Jane Wanjuki aka Thitima ili kazi iendelee. Kazi ni nyingi, maendeleo ni mengi, muda ndio mchache. So tarehe 9 mwezi wa 8 tunampatia mama Honorable Wanjuki Thitima tano tena, maendeleo yaendelee tena, usio? So na wasii wanaembu wote, wazee, vijana na kina mama wenye mioyo ya upendo na busara kama mama yetu Honorable Jane Wanjuki Thitima. Tumebakisha siku chache sana ili kutoa uamuzi wetu, na naomba katika kiti cha Women Rep Embu County tunaweza kumpatia mama mchapakazi, mama wa wanaembu wote, yani mama yao Honorable Wanjuki aka Thitima. Huyu ni kiongozi bora ambaye anatakia wanaembu maendeleo na mafanikio. 9th August, fika location yako ya kupigia kura na upige kura kwa kiongozi bora anayejali maslahi yako kama mwanaembu. #tupolocation, #mamayao ni Thitima, #kiongozi bora, maendeleo bora. Tano tena, maendeleo tena kama kawaida, usio? Make sure on 9th August umefika location. Tunampigia kura viongozi ambao wanajali maslahi yetu, viongozi ambao wana nia ya kutusaidia sisi kama wanaembu. So make sure tano tena kwa mama ili kazi iendelee tena, usio? It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa usichanganye na zako.
That they will turn themselves into employers and not employees, because they're already well equipped and they are equipped according to the courses that they have chosen. Imported from Germany, and it has taken a lot of effort to find partners who are willing. And I would also want to call upon other institutions in Embu to help us eliminate this pandemic of joblessness with our youth who have been to school and have no work to do.
Nĩtwaũka nĩtwaũka ũmũthĩ gwĩcĩra mbasarĩ ciana cietũ ithome nĩgakemi kamami wa wĩra nĩtwaũka ũmũthĩ nĩtwaũka ũmũthĩ njorua ya wĩra ĩ mũthĩ nĩgakemi mami wa kaũntĩ nĩtwaũka ũmũthĩ mami wa wĩra ĩ nĩtwa haya nĩaringwe kĩhanya ĩ nĩaringwe kĩhanya.